Naitwa Yusufu Kaimu, kwa jina la kutafutia chakula naitwa Pembe bin Kichwa. Nakushukuru sana mama yangu, rais wangu Samia Suluhu Hassan kwa punguzo la tozo. Umetusaidia sana sisi watu wa hali ya chini. Kwa kweli wananchi wako wa hali ya chini umetusaidia mno. Tena umetusaidia kweli, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna pa kusemea kwa kusema ukweli. Sauti yetu ndogo. Sauti yetu hatuna pa kukaa tukasema. Kwa hiyo wasemaji wetu wamesema tu, wewe umekamata na ukafanya kazi yako uliotumwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu cheo ulicho nacho umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Sisi kama tumewakilisha tu. Kwa hiyo kutusaidia katika hii tozo, basi msaada mkubwa sana, tunakushukuru sana. Kwa sababu mtu hali yako ya chini, sauti huna, alafu natumiwa 50,000 inakuja 35,000. Kwa kweli hapo tulikuwa tunalilia ndani kwa ndani, tulikuwa na majipu rohoni. Sasa wewe umeyapasua. Asante sana mama yangu. Tena asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, jina lako lina nuru. Tena asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutufutia baadhi ya tozo. Yaani hongera sana. Washa moto mama, na sehemu zilizopungua pungua nyosha, nenepesha. Tunakutegemea wananchi wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oi. Jamani, mama tumepata. Mama!
Naitwa Ulimboka Anangisye Mwalulesa. Jina la kikazi naitwa Mr. Senga. Yaani sijui nianzie wapi, fulani nilionayo mpaka nyingine inanitoroka, nyingine naiweza kuikamata. Yaani we mama, mama yetu, rais wetu wa nchi yetu pendwa hii, uliolifanya hili la tozo hili, kweli tunashukuru sana kwa niaba ya wananchi wengine wote. Unajua sisi wengine hata pa kusemea palikuwa wapi usemee sasa? Wapi usemee? Wewe ni mama kweli. Unajua mama ndio mwenye machungu na watoto, na kweli una uchungu na nchi yetu. Yaani we mama, rais wangu Samia Suluhu Hassan kwenye tozo hii. Yaani unajua ilikuwa roba ya taratibu kama zile za uchochoroni. Tulipigwa roba sisi wa kima cha chini. Maana tulikuwa na ndio hapo ukipata ka 10,000 kamekuja, ka 50,000 kana sasa ukitumia ka 50,000 imekuja sio 40,000. Ukitumia ka 5,000 imekuja 2,000, 1,000. Sasa maisha yalikokuwa yanakwenda. Yaani na hisi hata wafanya lodi hawa wangeongezeka hata paka lodi kwa hali hii. Wangekuja na panya lodi na paka lodi na wengine na wengine, maana sasa akili zianza kuchanganyikana. Naishukuru sana serikali yangu, na kwa kweli nakuomba mama, ikiwezekana kuna maeneo mengine mengine ya hapa na pale turekebishie mama, tunyorokeshe kwende hivi na sisi kwa kima cha chini tutembee na sisi tulinge kwenye nchi yetu kwa raha na taazima, Kwa heshima na taazima. Asante, asante sana kwa serikali yangu sikivu kwa wananchi. Yaani nimesikia kilio kwa kufuta baadhi ya tozo na kutupunguzia yale makali. Kwa kweli tunashukuru sana. Asante kwa rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Mambo vipi Watanzania wenzangu? Mimi naitwa Ben Kinyaia. Jamani, mimi ni msanii, mtangazaji kwa maana ya mwandishi wa habari, mfanyabiashara. Hapo mwanzo iliniwia kidogo vigumu kuielewa serikali yetu. Lakini kwa sasa hivi nasema kutoka ndani ya moyo wangu nimeielewa serikali. Hasa kwenye hili swala la tozo. Kwenye hili swala la tozo serikali imeupiga mwingi. Jamani, tozo ilikuwa inatufika hapa Hapa. Yani sasa wewe fikiria, mimi nina senti kidogo. Haya, aliyenitumia huko nimwambia bwana leo hali yangu tete, kanitumia. Nimekatwa. Niliyoipokea mimi nimekatwa. Mimi namtumia mama yangu kule kijijini pia nimekatwa. Mama naye akipokea kule bi mkubwa naye pia anakatwa. Ilikuwa ni kata nikukate, kata nikukate, tukatane. Hakika tozo ilikuwa ni kero, lakini serikali ya mama, serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu, saluti. Wananchi wote sasa hivi tumesema tozo imekuwa afadhali kuondoka. Mama umeupiga mwingi mama. Yaani baada ya miaka hii mitano tena kwako mama. Mama mitano tena kwako. Tozo ilikuwa ni kero kwetu sisi wananchi wa Tanzania, lakini sasa hivi serikali tunaielewa. Na tozo hii baada ya kuondoka sasa hivi raha. Basi mama, angalia tu na sehemu zingine zingine basi ambazo kidogo unahisi zina kero. Kero ziko nyingi, sio hii tozo tu, lakini hebu jaribu kuangalia. Lakini kwa mwanzo, kwa kuanza hii tozo, mama umepiga mwingi sana. Mama ongera. Mama ongera.
Naitwa Maridhia Baraka, wengi wanapenda kuniita Habiba Cholage au Malikia Mweusi, dada ninayejua kuimba Tanzania nzima. Mimi kama mama kiukweli katika biashara zangu na mizunguko mingi, kuna mizunguko ya kutoa na kupokea, lakini kiukweli kilio kilikuwa ni kikubwa sana. Yaani machozi nilokuwa nalia tuseme ni machozi ya samaki yanakwenda bure. Lakini nakushukuru sana mama, nakushukuru sana mheshimiwa, mama yetu kipenzi, umesikia kilio chetu, umeweza kutusaidia kwa nafasi moja au mbili. Kwa sisi waigizaji ilikuwa hata ukitumiwa pesa labda unatakiwa kwenda Morogoro au unatakiwa kwenda Kigoma, unakuta hata ukitumiwa hiyo nauli labda umetumiwa nauli 100,000 au 200,000, mpaka ukija kutoa kiukweli unabaki unalia moyoni. Lakini tulikuwa tunajiuliza haya machozi nani atakuja kutusikiliza? Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, kwa upendo wako wa dhati umesikia kilio chetu na kwa kupunguza baadhi ya tozo. Tunakushukuru sana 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 sana, wewe pamoja na serikali yako. Mimi napenda kukuita Chifu wa Ngaya. Mama, umeupiga mwingi sana. Rais wetu nakupenda sana na nakuombea dua kila siku. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka na akupe nguvu zaidi. Wewe pamoja na serikali yako tunashukuru kwa kutusikiliza kilio chetu. Asante sana mama yangu. Mama, umeupiga mwingi sana. Unaambiwa siku zote mama mwenye akili, mama anayejitambua hawezi kulaza watoto wake na njaa. Mama, we ni mama unaojitambua, umeamua kutuonea huruma sisi. Asante sana kwa kupunguza baadhi ya tozo. Najivunia kuwa na wewe. Wewe.